Hajilazimishi kwa mtu yeyote. Nakumbuka siku ya Alhamisi niliwaambia, Shetani akitaka kuja kwa maisha yako apitii kwa mlango, atapitia kwa dirisha ama abomoe shimo aingie. Yesu akija kwa maisha yako atapitia kwa geti, apitie kwa mlango mpaka akupate. Ila shetani anaweza pitia kwa mkono, anaweza pitia kwa jicho, anaweza pitia kwa sikio, anaweza pitia kwa mguu, anaweza pitia mahali popote ili akunasa. Lakini Yesu akitaka kunasa maisha yako, Yesu atapitia kwa mlango akiwa na huruma nyingi, akikuonyesha upendo mwingi, akikuonyesha jinsi utakavyofarijika baada ya kumpokea yeye. Na unapoingia kwa Yesu, haufai kuishi maisha ya baridi baridi, haufai kuishi maisha ya kutishwa tishwa. Unapokuwa ndani ya Yesu, ujue ya kwamba uko mahali panapostahili, mahali panapofaa. Ni hatari na hasara kubwa sana kwa Mkristo aliyesamehewa dhambi, kwa Mkristo anayekwenda kanisani Jumapili, anayekwenda kanisani Jumatano, anayekwenda kanisani Ijumaa na Jumapili tena, anafunga na kuomba na kutoa sehemu za kumi na kutoa sadaka kanisani, kuishi maisha ya kutojihisi kana kwamba Yesu ako pamoja na maisha yake. Nataka kusema ni hatari kubwa. Leo nataka nikuonyeshe upendo wa Mungu kwa dakika kama 30 hivi, hali ya moyo wako itakuwa umebadilika. Na pale shetani amekugandamiza kwa magonjwa,